Tunaingia tukitoka. Swala alikuwa tunalizungumzia hii leo ni tatizo la fibroids, na wengi wenu hapa tayari ilikuwa mmeshaanza kuuliza maswali. Muda ambao umesalia ni mchache mno kumpatia fursa daktari ya kufafanua mengi kuhusiana na fibroids. Kwa hivyo napendekeza kwamba mada hii tuisogeze hadi wiki ijayo ambapo daktari atakuwa akitufafanulia zaidi na pia mtaalamu wa lishe tutakuwa naye ndani ya studio tupashe mengi, lakini hatutaondoka hivi hivi, manake wengi wenu tayari ilikuwa mumeuliza maswali mkitaka daktari ayajibu. Kwa hivyo daktari, na kuomba chukua fursa hii tu wajibu watazamaji wetu, manake wanaonekana kuwa na maswali mengi kuhusiana na tatizo hilo la fibroids. Huwa ananiuliza daktari ametuambia kwamba siku hizi wasichana wadogo wanapata fibroids. Je, wasichana hawa wanaweza kujikinga vipi ili wasipate tatizo hilo?
Utafiti unaonyesha kwamba kutumia green vegetables na fruits na kufanya exercise itasaidia sana. Hiyo tayari imedhihirika kwamba husaidia na inasaidia hata watu wengine ambao ni wakubwa, lakini hasa kwa wasichana wadogo ni vizuri wajitahidi kwa lishe yao. Ni vizuri mwenzangu atakuwa hapa kuzungumzia mambo ya lishe, lakini kwa sasa nitaeleza kwamba ni vizuri sana wajaribu kutumia green vegetables, kuexercise na fruits.
Kuna mmoja hapa ameuliza, je, hizi dawa ambazo wanatumia wasichana baada ya kufanya tendo la ndoa zinachangia mtu kupata fibroids?
Mpaka sasa sijapata Ndio, sijapata evidence yoyote kwamba zinasaidia mtu kupata fibroids.
Zile za dharura zile.
Kwa maoni yangu ningefikiria kwamba hata inaweza kupunguza, kwa sababu ikiwa inazuia production ya estrogen na estrogen ndio inachangia kugrow fibroids, basi ingekuwa opposite, lakini haiwezi kuchangia.
Okay, na huu mwingine anauliza tofauti ya fibroids na ovarian cyst ni nini? Mary huyu kutoka Watamu.
Yeah, fibroids ni uvimbe ambao hauna kansa na unakuwa kwenye kizazi ambayo ni uterus. Lakini ovarian cyst ni ovary, ovary ni mayai na yako nje ya uterus. So ovarian cyst inapatikana kwenye mayai, kwa hivyo ni kitu tofauti sana. Haina uhusiano na hiyo.
Sawa sawa. Mwingine anauliza ni kweli mtu akichelewa kuzaa yuko katika hatari ya kupata fibroids?
Hiyo ni ukweli, kwa sababu huyo mtu atakuwa amebeba estrogen kwa muda mrefu na kwa hivyo italeta mazingira ambayo inaweza kusababisha fibroid kukua. So mara nyingi ndio naona kwamba kina mama kulingana na utafiti, wale ambao pengine wamezaa watoto kama wawili ama zaidi wakiwa hai wana possibility ndogo ya kupata fibroids kuliko wale ambao wamekaa bila kuzaa kwa muda mrefu. Ndio.
Sasa huyu ambaye hajapata mtoto na umri unasonga, ungemshauri vipi pengine? Na usimshauri kwenda kutafuta mtoto tu nje ya ndoa. Afanye nini kitaalamu ama atumie vitu gani, ajiepushe na nini ambayo itakuwa inamuondolea hatari ya kupata fibroids?
Kwa sababu kweli kwa jibu kwa swali kama hilo haliwezi kuwa rahisi vile, ingekuwa vizuri kama tungekaa chini na yeye ili mimi kama daktari nipate historia ya ugonjwa wake ama hali yake, tufanye utafiti zaidi kama kupiga picha pelvic scan ambayo tunafanya kwa clinic na pia kuangalia kama tunahitaji kujua hali ya mayai na pia hali ya mishipa ambayo tunaita fallopian tubes. So kwa sababu inaweza kupatikana kwa simu, inaweza kusaidia wao waweze kuwasiliana na mimi kwa 0722223326 na mwenzangu Dr. Magige Mombasa ambaye ana take care of Malindi na Mombasa.
Sawa, tutakuja huko baadaye, utatueleza tutakupata wapi.
Aweze kupatikana huko baadaye.
Tujibu haya maswali mwanzo. Huwa anasema niko na fibroids na nina umri wa miaka 55, nimefika menopause, nisaidie dawa ya hot flashes.
Hamna shida hapo, tunaweza kumsaidia. Ukweli ni kwamba hizo zote ni dalili za kufika ukingo wa kutoa damu ama kutoa mbegu, ovaries. Unakuta kwamba hautoi mayai tena na kwa hivyo hapati periods, so tunaweza kumsaidia akitutembelea.
Sawa sawa. Na huyu mwingine anasema tofauti ya kansa ya kizazi na fibroids ni gani?
Yeah, kansa ya kizazi mara nyingi tunasema ni cervical cancer, so mara nyingi ni njia ya kizazi. Haikui Fibroids. Na vile nimesema, fibroids zenyewe ni uvimbe ambayo haina kansa. Inakuja tu yenyewe na ina grow, na hatuna evidence yoyote ya kuonyesha kwamba fibroids zimegeuka kuwa kansa.
Okay. Sawa. Huyu mwingine anasema kama fibroids hazina dalili za awali ama maumivu, mtu atajuaje kwamba ana fibroids ili aweze kutafuta matibabu haraka?
Inasaidia kutembelea daktari na kuchunguzwa tu kama kawaida, especially kama wewe ni mtu wa kike ama msichana, unaweza kutembelea your gynecologist, alafu aweze kuchunguza mara kwa mara. Ni vizuri kuona daktari mara kwa mara. Mara nyingi tunasema kwamba sio lazima uwe na shida ndio uje utembelee daktari. Ukiweza kutembelea daktari mara kwa mara utazuia shida nyingi na pia gharama.
Okay. Huyu mwingine anasema nina fibroids na mimi nina umri wa miaka 45. Natafuta mtoto miaka mingi sijapata, nitasaidika vipi?
Njia tu ya kuweza kumsaidia ni kuja kuona hizo fibroids ziko vipi, size yake ziko sehemu gani, na tuangalie kama sehemu zingine zote ambazo zinahusika na uzazi kama tubes na kutoa mayai kama inaendelea vizuri, na hapo tutaweza kumtibu kupunguza ama kumaliza kabisa hizo fibroids ili aweze kupata mimba, na akipata mimba wakati wa kujifungua, basi tutakuwa tunaendelea kumwangalia, kwa sababu tunapima kila mara kuhakikisha kwamba mazingira ya mtoto yako vizuri ili asije kupata preterm labor ama ile kuanza kupata mtoto kabla muda wake haujafika.
Mtazamaji, tutakomea hapo kwa sasa. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa heri.